Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimia kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametuamsha salama kabisa asubuhi ya leo, na ninapokuletea neno la siku, naomba nimuombe Mungu kwanza. Bwana Yesu, asante. Umekuwa mwema kwetu siku wote. Umetuzingira kwa ulinzi mkamilifu kama ulivyomzingira mtumishi wako Elisha. Neno lako katika Zaburi ya 34 linasema, unawaamuru malaika wafanye kituo wakiwazingira watakatifu na kuwaokoa. Hatujaamka kwa nguvu zetu na kwa uwezo wetu, maana wapo waliolala hawakuinuka tena, ila kwa huruma zako umetupa siku ya leo, na unaanza nasi kwa kusema na mioyo yetu juu ya neno la siku. Baba, naomba sana unisaidie mimi ninayenena maneno haya, na uwasaidie wapokeaji, ili neno la siku liwe neno la siku kweli kweli, maana atakutana na mambo mengi njiani, lakini kwa neno hili la siku litakuwa limemwekea msingi, naam, wa kutotishika na kila atakachokutana nacho, maana umenena naye kabla. Mjalie maneno haya yasianguke chini, lakini maneno haya yawe ni wokovu wake na msaada wake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo nataka nizungumze na wewe neno la siku kwa kukwambia kwamba usikubali kuvunjwa moyo na mtu yeyote au na mazingira au hata na ibilisi. Narudia, usikubali kuvunjwa moyo na mtu yeyote au mazingira au hata shetani. Matendo ya Mitume ile sura ya 21. Matendo ya Mitume ile sura ya 21 mstari wa 7 mpaka wa 14. Mwandishi anasema, hata tulipomaliza safari yetu kutoka Tiro tukafika Tolemai, tukawaamkua ndugu, tukakaa kwao siku moja. Asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa, yani huyu Filipo, na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahala pale tukamsihi Paulo asipande kwenda Yerusalemu. 13 ambao ndio ujumbe wangu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana na yatendeke. Unaona, siku zote mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kushinda vita ya aina yoyote kwa mtu yeyote au kushindwa vita, unaona, kwa mtu yeyote huwa kunaanzia ndani ya moyo wake. Kunaanzia ndani ya moyo wake. Unaona, kunaanzia ndani ya moyo wake. Na shetani anajua sana, unaona, anajua sana kwamba mtu akishasamehewa dhambi zake, akamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akikosa uangalifu katika eneo hili la kumkatisha tamaa, la kumvunja moyo, unaona, ni silaha nzito sana anayoitumia shetani kuhakikisha ya kwamba anawavunja watu moyo waweze kuondoka kwenye mapenzi ya Mungu katika safari hii walioianza. Kwa hiyo eneo la kukataa kuvunjwa moyo nataka ulichukulie kwa umakini mkubwa na kwa uangalifu wa hali ya juu. Maana ukivunjika moyo, unapata shida sana. Na ninapozungumza moyo, sizungumzi leo ule moyo wa nyama unaodunda dunda. Japo ukitaka kuelewa vizuri pia moyo wa nyama unaodunda dunda ukiwa mzima, mtu anafurahia maisha. Unaona, anaruka, anacheza. Lakini ule moyo na wenyewe ukiwa mbovu, katanuka, mishipa ikaziba, maisha ya yule mtu yako hatarini. Sasa ninapozungumza moyo, nazungumza ile akili zako, utashi wako na hisia zako ambazo zinabebwa na nafsi yako. Pale ndipo mahala pa kulinda sana, uhakikishe huvunjwi moyo hovyo hovyo. Huvunjwi moyo hovyo hovyo. Maisha yako ya kiroho yatategemea sana uimara wa moyo wako. Uimara wa moyo wako. Hapa tunamwona Paulo anakataa. Ni kweli amekuja nabii Agabo, na ni kweli Paulo alipokwenda Yerusalemu walimkamata, walimfunga. Lakini Paulo tayari alishaambiwa wakati anaokoka kwamba yeye itampasa kupata mateso na kufungwa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa anajua kuteswa akifungwa kwa sababu analihubiri neno. Yeye ni halali, aliambiwa katika Matendo ya Mitume sura ya 9, unaona, ukianzia mstari wa 15 na kuendelea, aliambiwa mambo hayo. Kwa hiyo adui anaweza akatumia mtu yeyote, hata mpendwa, hata mteule, kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa ni juu yako kuyaelewa mapenzi ya Mungu ili uyasimamie. Eneo la kuvunjwa moyo ni eneo ambalo ninaposoma Biblia hii linataka umakini wa hali ya juu. Samueli wa kwanza na ile sura ya 17. Samueli wa kwanza na ile sura ya 17. Biblia inasema hivi, mstari wa 31 mpaka wa 37. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye Sauli akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, sikiliza sasa hayo maneno, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Hayo ni maneno ya kumvunja kabisa Daudi moyo. Ni mfalme anamwambia huwezi wewe. Anamvunja kabisa moyo.
Wakati Daudi amejitolea kwenda kupigana na Goliati, mfalme mkuu wa majeshi, anamwambia huwezi wewe. Lile lilikuwa ni neno la kummaliza kabisa. Unaona? Kinachonifurahisha, Daudi hakukubali kuvunjwa moyo. Maana Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe, maana wewe, unaona, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Neno kali la kumporomosha kabisa ujasiri wake. Lakini mstari wa 34 unasema hivi: Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi natoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia namshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Daudi akakataa mpaka mstari wa 37. Alipokataa akaanza kumpa ushuhuda wa yale ambayo Mungu ameshamtumia kuyafanya. Akamwambia, mimi nimeshamuua simba, mimi nimeshamuua dubu. Kwa hiyo Mfilisti huyu asiyetahiriwa huyu si chochote si lolote. Ushuhuda ule ulimaliza kabisa mfalme Sauli, na akamwambia nenda na Bwana awe pamoja na wewe. Na Daudi akafanikiwa. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe juu ya eneo hili, ni eneo ambalo ukikubali kuvunjika moyo, ukivunjika moyo ni jambo la hatari sana, tena sana. Unaona? Wataalamu wanasema unapovunjika moyo, kitakachofuatia unakata tamaa. Unakata tamaa kabisa ya kuendelea na lile jambo. Na ukisha kata tamaa, tayari roho ya kuliogopa lile jambo inakuvaa. Kama ni maisha, unaanza kuogopa kufa. Kama Daudi angeanza kukumbe nikienda nitauawa. Unaona? Na ukisha ingiwa na roho ya woga, majuto yanafuata na kuiacha imani na kuliacha lile jambo lililokuwa umekusudia kulifanya kunafuata. Unaona? Wakati mwingine shetani anaweza akatengeneza mazingira, unaona, ya kukuogopesha wewe kabisa. Wakati mwingine wapendwa walio karibu kabisa wanaweza kutumiwa na adui ili ukate tamaa. Kwa mfano, katika kitabu cha Marko ile sura ya 10, ile sura ya 10 mstari wa 46 unasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Sasa sikiliza mstari wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, Timayo Bartimayo alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, wanamkatisha tamaa, wacha. Kinachonifurahisha, lakini yeye alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. 49, Yesu akasimama akasema, mwite.
Wakamuita yule kipofu, unaona, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Yule Bartimayo akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Angekata tamaa, angevunjika moyo kwa sababu watu waambia nyamaza, angeendelea kuwa kipofu maisha yake yote. Lakini yeye hakukubali kuvunjwa moyo, eti tu kwa sababu ni kipofu haoni. Yeye amesikia habari za Yesu anaponya vipofu, lakini watu wanaomfuata Yesu makutano wanamwambia kipofu, nyamaza, usimuite Yesu. Hatimaye hakukubaliana na kauli zao wale. Yeye akazidi kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wanazuia wapi kama ndo wanamchochea? Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Unaona? Watu watajaribu kukuvunja moyo. Unaona? Huwezi kujenga nyumba wewe sema Yesu mwana wa Daudi ataniwezesha. Watu watajaribu kukuvunja moyo katika maeneo mengi, katika kama ni ya utumishi, sema Yesu aliyeniita ataniwezesha. Na Yesu atakapoona huvunjwi moyo, umeng'ang'ana, Yesu anasimama na anakutokea na muujiza wako unatokea. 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 Katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 15. Mathayo ile sura ya 15 mstari wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. 22. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye Yesu hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu naye akajibu akasema, mimi sijatumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa sikiliza, yule mwanamke asiyevunjwa moyo alikuwa anazungumza, amesimama, akakimbia mbio, akamwangukia, akamwambia, akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Unaona? Alafu Yesu akajibu, anaweka tu mazingira kupima. Akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa, kuwatupia mbwa. Yule mama akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa wanakula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama unavyotaka. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Tangu saa ile ile binti yake akapona tangu saa ile ile. Nimekwambia, yaani usipokubali kuvunjika moyo, unajiandalia muujiza wako mapema kabisa. Muujiza usio wa kawaida. Unaona? Muujiza mkubwa sana. Ukisoma Biblia, Paulo alipokataa kuvunjwa moyo, ni kweli alienda Rumi, Sasa ukisoma ile sura ya 28 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 28, unaona wakati amefungwa anapelekwa Rumi. Mstari wa 16 unasema hivi. Matendo 28:16 unasema hivi: tulipoingia Rumi, Paulo alipewa ruhusa kukaa kwake mwenyewe pamoja na askari aliyemlinda. Unaona? Paulo muda mwingi alikuwa anatamani angewezaje kufika Rumi. Alikuwa hana namna. Kutoka Jerusalem kwenda Rumi kuna bahari kubwa, huwezi kuogelea. Na yeye alikuwa anatamani akahubiri na injili mpaka Rumi huko, mtazamaji wangu. Sasa alipokubali kwenda Yerusalemu na wakamkamata na wakamfunga, unaona? Baadaye yeye akasema, mimi nataka nakata rufaa, nataka niende kwa Kaisaria. Kaisari ndo alikuwa mtawala Rumi, Roman Empire ndio ilikuwa inatawala maeneo yale. Kwa hiyo Kaisari alikuwa anakaa Rumi. Wakambeba, anaenda chini ya usalama. Kulitokea dhoruba nyingi njiani na kila kitu na nini, hiyo sitaki niyaelezee, lakini alikwenda chini ya ulinzi, analishwa, anaangaliwa. Alipofika Rumi, ikaamriwa akae kwenye nyumba yake pekee akiwa mfungwa, maana alionekana kama mfungwa hatari. Mstari wa 31 sura hiyo hiyo, Paulo akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga, akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea. 31, akihubiri habari ya ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Unaona? Ilionekana amezuiwa, ilionekana anavunjwa moyo na Agabo, lakini yeye alipokataa kuvunjwa moyo, Yesu akatengeneza njia ya yeye kufika Rumi, na kufika Rumi akatengeneza njia ya yeye ni mfungwa, lakini akae kwenye nyumba yake mwenyewe aliyoipanga mwenyewe. Unaona? Na akahubiri habari za Yesu Kristo kwa muda wa miaka miwili. Tusingepata kitabu cha Rumi kama Paulo angekata tu tamaa, angeshindwa. Sasa huyu mwanamke ambaye nimesoma habari zake anamwendea Yesu. Anamwambia Yesu, mwana wa Daudi, nirehemu, binti yangu amepagawa na pepo, naomba umponye. Yakawepo mazingira ya Yesu kutosema naye, kumjibu neno, nitakuja nimponye au sija, akanyamaza kimya. Na yakatengenezwa mazingira mengine ya wanafunzi wake kumwambia Yesu, achana naye huyu, anapiga piga kelele tu hapa juu analolisema. Unaona yale mazingira yale, yule mama anayasikia, unaona. Halafu Yesu akaongezea jambo lingine, mimi sijatumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yote yale ni mazingira ya kumfanya huyu mwanamke kwa kweli akate tamaa, avunjike moyo. Huyu Yesu huyu ndo anasema ana huruma, ananijibuje majibu kama haya? Ananiambiaje maneno kama haya? Unaona? Na hawa ndio wanafunzi wake. Ndio ningetegemea mwezi mzima uliopita hujaona matokeo yake. Usivunjike moyo. Una kazi, una biashara, unafanya, unaona hazina matokeo, zinazidi. Usivunjike moyo. Wewe kazana. Kazana tu. Kazana tu. Kazana tu. Mimi nafurahishwa sana na mtumishi wa Mungu Daudi. Alipoona anataka kuvunjwa moyo na Sauli, Daudi anatoa ushuhuda. Anatoa ushuhuda. Usio wa kawaida kabisa.
Sio kwa kawaida kabisa. Kwa hiyo nataka unisikilize vizuri. Nimalize kwa kukuambia hivi, katika kitabu cha Rutu, katika kitabu cha Rutu, kitabu cha Ruthi, ile sura ya kwanza, kitabu cha Ruthi ile sura ya kwanza, sikiliza mstari wa 6 na kuendelea. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo, naona, na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mrejee kila mmoja nyumbani kwa mama yake. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyonitendea mema, mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mmewe. Kisha akawabusu, nao wakapata sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee. Kwa nini kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wewe wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Au kama ningeweza, ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mungesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mungejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapata sauti zao wakalia tena. Na Orpa, naona, akambusu mkwewe, lakini Raheli akaambatana naye. Naye Naomi akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthi akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi Naomi alipomuona Ruthi kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Kwa nini Ruthi alibarikiwa? Alikataa kuvunjwa moyo. Ukisoma sura ya 3, unaona, kisha Naomi akamwambia na Ruth, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha? Huyu aliyekuwa ameweka vikwazo hata ni leo anafungua kinywa chake. Na Ruthi alikuja akaolewa na Boaz, mpaka Ruthi akaingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Alikataa kuvunjwa moyo. Kataa kuvunjwa moyo. Umeazimia kumfuata Yesu hata kama unapita kwenye mazingira gani, yasikuvunje moyo. Kesho yako inakuja iliyo bora zaidi. Kesho yako itakutokea wewe ambaye umekataa kuvunjika moyo. Mafanikio yako yako mbele yako wewe ambaye umekataa kuvunjwa moyo na hali zozote unazoziona leo au unazozipitia leo. Hebu funika macho nikuombee. Bwana Yesu, maneno haya ni maneno makubwa. Wewe mwenyewe ulikataa kuvunjwa moyo, usiuendee msalaba. Mitume walikataa kuvunjwa moyo. Nasi tumejengwa juu ya msingi huu wa mitume na manabii. Hawakukubali kamwe kamwe. Wengine walilazimika kusurubiwa kichwa chini miguu juu, lakini wasiikane imani. Wengine walikatwa vichwa, wengine naam walikatwa kwa misumeno, wengine wamama walipasuliwa matumbo yao, watoto wakatolewa mpaka wakafa. Lakini hawakukubali kuvunjwa moyo na tabu, mateso, mazingira.
Macho yao waliyakaza kwako Mungu uliyewaita. Na huyu mtazamaji wangu ambaye amenitazama asubuhi hii ya leo, na msikilizaji wangu huyu ambaye amenisikiliza asubuhi ya leo, najua yako mengi ya kumvunja moyo, yako mazingira tatanishi yanayomtatiza, lakini umeniambia nimwambie neno hili, asivunjike moyo. Wewe unapenda kutenda kazi na watu wenye msimamo, walioshikilia imani bila kuyumba. Hao ndio nao watokea na kujitukuza kwao. Hukuishia kujitukuza kwa Daudi, wala hukuishia kujitukuza kwa wafalme waliokuwa na msimamo, wala hukuishia kujitukuza kwa mwanamke Mkananayo, wala hukuishia kujitukuza kwa Ruthi peke yake. Leo utayari kujitukuza kwa mtazamaji wangu huyu na kwa msikilizaji wangu huyu. Msaidie aishikilie hii imani bila kuyumba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki. Shika sana hicho ulicho nacho, asije mtu akaitoa thawabu yako. Amen.
EAGT. Sibuka TV.